Yaani huyu skuta, yaani huyu bombe sijui vitu gani hatanijua. Yaani ameingia kwenye kichaa cha mwenda wazimu, yaani kama hana pesa, yaani kifo kimemwita. Nitakavyompuruta nitampuruta hey, mpaka ashike adabu. Yaani kama tunavyouaga nguruwe kule kwetu, ni kupiga tu, ni kipigo tu. Naona sasa hivi nikienda gela, kwa sababu hapa nimeshachanganyikiwa na maisha. Nasema nimeokota embe dodo chini ya mwarobaini, kumbe matatizo matupu. Mtu hata mia hana, yaani mweupe. Nikisema mweupe namaanisha hata mia iliyotobolewa katikati ile 50 sijaona kwenye lile sarawali alivyolala. Nimempiga krisenge, nikafikiri ngoja ni msachi, labda hata anakuwa na madola ama hata na zile kadi kadi, hana chochote. Huyu ni mtu kweli huyu? Anafikiri mimi ni bozongo kama alivyomkamata msukule. Mimi sio msukule, hiki ni kichwa kingine. Yaani safari hii atajua. Na hivi nikienda kuomba kazi nakutana na vigongo, yaani kila nikienda nakutana na takataka ambayo inaniwekea kigongo. Hey, atanijua. Nilikuwa najua hapa sasa ndo mahali pa kutoka, nimepata sasa sehemu ya kuchomokea. Kumbe hili nalo ni bwazaza, hamna kitu chochote. Hey, litanijua. Hey, litajua kwa nini mimi sikufa na pepo punda ama sikukamatwa na kideri kama kuku. Hey. Haya sasa, mimi ndo natoka naenda kutafuta mzungu, umesikia? Naenda kuzunguka, si unaona sasa hivi nilivyovaa hili wiki hizi ndo nywele za kutafuta mzungu. Wacha nikwambie baby, nikipata mzungu andaa, yani jiandae, tunaondoka usiku huu tunaondoka usiku, nitamng'ang'aniza mpaka tuondoke. Hata kijijini mimi siendi, yaani aende kijijini sasa hivi nikafuge makondo, yaani analia tu yanaenda koto koto koto. Ah, baby tunaondoka. Lile begi lako la sandarusi umeshapaki nguo kwa sababu hata kazi hii utaiacha. Na we baby unakubalije unalala nje? Si uongee na shangazi kipusa akuruhusu tuje tulale wote ndani. Wakija watu wakakukamata watakunyonga, yaani watakumaliza hapa nje, unalinda na kirungu.
Si unajua baby, we hapa nje ndo mahali pangu. Mimi nimesomea uaskari, mimi ni askari amiri jeshi, yaani nikimkanyaga huyo mtu atakaye kuja, ndo maana nikaeko hapa, kwa sababu mimi nawalinda wote. Na unaona huu msuli wangu, yaani nikimpakachu pakachu namkalia namfumua, yaani mtakuta maiti hapa nje eh. Alafu tumbo huku linakuangua kwangua, fanya urudi haraka uje ukarangize. Na leo nataka nile nyama kilo 2. Kilo 2 kwa ajili ya kuwalinda. Kilo 2 mimi inanitosha kabisa, yaani nashiba na kuwa pum pum pum. Nyama kilo 2.
Na wewe kilo 2 umenunua nyama, yaani tokea uje hapa hujanipa hata shilingi 100 ya vitumbua, wala hakuna maandazi, hakuna chochote, unataka ule kilo 2 Wewe baba Dorian mwenyewe hali hivyo, wewe unakula kilo 2 Hey, nakwambia labda ule majani ule nyasi, kwa sababu kilo 2 hey, mi mwenyewe naitaka hiyo kilo 2. We niache mi niende.
Yaani umenikimbiza mkuku mkuku huko ulikonitoa. Yaani nilijua Erika umeshakufa, sijui umenyongwa, sijui umefanya nini. Mimi kila siku nakwambiaga huyo mke wa huyo Leo achana naye. Ehe, huyo mke wa Leo amekwambiaje? Atakuja kukuua Erika. Erika utakuja kufa mikononi mwa watu Erika, na unajijua ulivyokuwa na afya chafu. Mimi kama rafiki yako nakwambia kila siku nakwambia achana na bwana Lee, anaonekana mongo mongo, unisikii. Sijui huyo bwana Lee amekupa kitu gani. Na kama hata ulishatembea naye, si umeshatembea naye ameisha, si achane naye. Umeshajua na mke wake. Sasa unang'ang'ania vitu gani huko? Yaani rafiki yangu hapa nilipo kama nimepata bumbuazi, manake limenishuka shu, na alivyokuwa anaongea, alivyokuwa ananisema, alivyokuwa yani anajielezea, yani sijui nikwambie kama kitu gani. Yaani ilo onyo alilonipatia wewe mwenyewe ningekwambia usingekubaliana na hivyo. Mimi nimeshaanguka kwenye mapenzi ya Bwana Lee, siwezi tena kumwacha Bwana Lee. Unafikiri itakuwaje sasa? Hata kama ndio unanishauri niachane naye, nimeshalamba sukari, siwezi kuondoka rafiki yangu.
Sasa Erika, sukari gani hiyo ambayo umelamba? Wewe umelamba sukari ngapi tokea umezaliwa? Na hapo ulipofikia umelamba sukari ngapi? Mbona hizo sukari nyingine haujazing'ang'ania na kuziparamia? Kwa nini Bwana Lee? Ama kwa sababu ulimuona sasa ni bosi wa kampuni ukaamua kukaa naye, ukaamua yani sasa unataka uondoke naye. Ana mke wake ameoa tena kwa ndoa. Hebu angalia mke wake alivyokuja ofisini. Je, angeamua kukuzalilisha, unafikiri wewe ungekaa hapo? Sina maana ungefukuzwa kazi. Wewe uwage na akili ufikirie Erika. Unasikia Erika? Mimi nakwambia kwa sababu ni rafiki yako, nakupenda na nakujua zamani. Huyu Bwana Lee sana, yani umemng'ang'ania tena, umemng'ang'ania kweli kweli. Nimelamba nyingi rafiki yangu, lakini hapa kwa Bwana Lee naona nimenasa kabisa. Yaani kama dudu sukari, ndio mimi ndio ambaye nimefika hapo, nimefika kikomo. Hata kuwaza siwezi jamani, naomba unisikilize mimi rafiki yangu, siwezi kujinasua, sijui nifanye nini, ndio maana nimekuita hapa. Maanake aibu niliyoipata leo hey, kama wenzangu wamenisikia, ina maana hiyo ni aibu ya mwaka. Shanteli mwenyewe ndio maana aliniambia na akanichamba, lakini sikusikia, nikamsema kama nini. Najuta kugombana naye, yananikuta mimi Erika. Erika, wacha nikwambie, huu moto ambao unauanzisha, huu moto ambao unataka kuusawazisha pale ofisini, mi naona mambo pale ofisini kwenu hayataenda vizuri. Na Erika, nilivyokujua ulivyo na maisha magumu, sijui utaenda wapi. Sijui utaenda wapi. Hebu changanua akili yako, achana na haya mambo ya mapenzi mapenzi, eh? Mwanaume hakutaki mpaka yani anaacha meseji zako, mke wake anazikamata, ina maana hakutaki. Wewe changanua akili yako, fanya mambo mengine, achana na haya mambo ya mapenzi. Haya mambo ya mapenzi hayatakufikisha mahali popote rafiki yangu. Mambo ya mapenzi ya kununuli nguo, mambo ya mapenzi ya kulishi, mambo ya mapenzi ya kulipia kodi. Haya, mimi Viki nimeshasema ya kwangu ndo hayo, na muda wa kukaa baa leo sina. Leo naenda nyumbani na wai mapema, nina mgeni wangu. Na mimi nina mpenzi wangu anakuja, nimepata kitu. Mwanaume wangu. Kwa hiyo mimi kama unakaa baa kunywa, kunywa Erika. Mimi nimechoka kubeba mlevi kila siku. Viki, mbona nimekuita unipatie msaada ndo kwanza unachomelea, yaani pale palipo na kidonda ndo unawashia hapo moto. Viki, unajua moyo namna ambavyo unawaka, unajua namna ambavyo moyo unapiga, unajua namna ambavyo mimi ninavyojisikia ndani ya moyo wangu. Yaani natamani kama wewe ungekuwa unajua ndani ya moyo wangu kuna vitu gani, jinsi ambavyo nimepata jeraha la moyo. Natamani kumwacha Bwana Lee hata sasa hivi, lakini ni namna gani nitamwacha ndo sijui. Mimi najua mapigo ya kawaida tu. Mimi najua mapigo ya kawaida ya moyo. Hayo mengine umejitafutia mwenyewe. Kama ni magonjwa, kama ni nini, yani hicho umejitafutia mwenyewe. Mimi nimeshakwambia kama rafiki yako, wachana na huo moto wa Bwana Lee, hutouweza. Angalia sasa, mke wake ameshaanza kuja ofisini. Unafikiri ukituma meseji nyingine ni nini? Hata na utapotea katika hii dunia. Hawa matajiri hawa, cheka nao vizuri, lakini siku akiamua kukuangamiza na kukupoteza, Erika, hakuna hata mtu ambaye atakufuatilia ajue kwamba umepotelea wapi. Mimi nimeshasema kwa heri. Alafu wewe Ring'ong'o, si nimeshakwambia usio unanifuata kazini kwangu? Unakuja unanifuata kazini kwangu, unanifuatia nini? Si nimeshakwambia mimi na wewe hatuna undugu. Unanifuatia nini eh? Unashindwa kurudi nyumbani kwenu, unakuwa unanifuata mama mdogo, mama mdogo, unanifuatia nini? Zaidi ukinifuata wewe ni umbea tu. Sasa sema sasa. Sasa hivi unataka nini? Dorian si mmeshampata. Sasa unataka nini kingine? Ama unataka tu kuniona mimi ninavyozalilika? Mama mdogo, wacha hasira. Eh? Mimi si nilienda nyumbani kwako, nikachungulia, nikachungulia, nikawa nakuita mama mdogo, mama mdogo. Eh? Si nikashangaa. Eh? Yule mume wa Msukule umemchukua, yule mzungu mkondefu umefungia ndani. Kwa nini mama mdogo? Eh? Umemuiba yule mzungu wa Msukule? Mama mdogo, nakwambia mimi lazima nimwambie Msukule umemuiba mume wake. Na hapo nilikuwa naenda kununua vitu vya kupika nyumbani na sijaenda kununua mpaka sasa hivi. Eh? Bwana wangu ananisubiria nikampikia ugali, nikaamua nije kwako. Kwani mama mdogo umemfungia yule mzungu mkondefu ndani? Hivi we Rebecca, yanakuhusu nini? Yanakuhusu nini nakuuliza kama nimemfungia ama nimemwachia? Wewe ni babako yule, ni kakako, ni mjombako, unamjua wewe. Yule ni mpenzi wangu kwa sasa. Na kama ni madola ulikuwa unasubiria, hayo madola sasa yamefika kwangu. Umesikia? Naenda kamwambia huyo Msukule aje uone nitakavyomnyonga, kama nitakavyomnyonga huyo mzungu wake. Asinichezee kabisa mimi. Yananihusu mamdogo nakwambia, eh? Kumfungia yule mzungu ambaye ana njaa ndani. Umempa chakula, Ama umempa uji? Mamdogo nampa uji na maparachichi.
Maparachichi mamdogo na uji, we uliwahi kuona wapi? Mpikie tu nyama tu nyama, mpikie tu ugali tu mboga za majani, anenepe nenepe. Lakini we mamdogo unampa tu uji. Nimemkuta kashika bakuli la uji likubwa. Hehe, mamdogo una njaa.
Yaani wewe tokea umekaa kwenye lile bangalo unajidai unajua kula sana, wakati kule kwenu ulikuwa unashindia magimbi magimbi, unakula magimbi, unakula manumbu, eh? Alafu sasa hivi kwa sababu unapikiwa nyama kwenye lile bangalo ambalo mimi nilikukaribisha na unajidai sana unajua kula, eh? Hey, Rebecca, nakwambia subiri, yule unayemwita shangazi atakavyokutoa mtima mdima. Na hivi nimekukuta wewe na kile kilinzi ambacho kinakaa huko nje, mnaanza mahusiano ya ajabu ajabu. Hey, alafu wewe kweli nyota yako ni ya mwisho. Yaani wewe wale watu wa ajabu ajabu ndo ambao unang'ang'anizana nao. Yaani wanaume wote hujaona. Umekuja na Lorenzo, sasa hivi umekuja na mlinzi. Haya, ngoja tuone matunda ya mlinzi. Na wakikufukuza pale kwangu sitaki mtu. Wacha nikuambie mama mdogo, huyo Baba Dorian mwenyewe, hey, karibia nipite naye. Unajua Baba Dorian ana mtu, na mimi sasa nataka niwe ni mtu wake. Wacha niseme ukweli, nampenda Baba Dorian wewe, wacha kabisa, ni mpole. Nakwambia nikukute, nikukute. Yaani nikute tu, hata umemwekea mkono utaona yule ni mume wangu, tena ni mume wa ndoa. Umesikia? Yaani hapa navizia mtu ambaye atakayeruka naye, naenda polisi, naenda kusema wamenichukulia mume wangu, na utaona hilo bangalo nachukua, vile vigari vyote nachukua, na kampuni pia nachukua. Utaona nitakavyokuwa na pesa hapa mjini. Unijui vizuri wewe mimi.
Jamani, huu waro ambao unanipata, jamani, huu waro ambao unanipata. Yule mwanamke angejua mimi nimetoka tu Morogoro, jamani, nimeshashinda huku chooni, sijui ni kichaa yule. Hii, jamani, sasa nimekamatwa. Hii, yaani sijui atanifanyaje. Nimeshatafuta maneno ya kuzungumza, yaani sipati kabisa. Hey, huyu mama ataniua jamani, ataniua, atanimaliza. Yaani ni purutututututu kila wakati ni purutututututu. Miguu yote imeisha nguvu, yaani hata maji yenyewe mwilini sina. Sijui nijidai naumwa, sijui nijidai nafanyaje, kwa sababu huyu mwanamke anavyoonekana ni anafanya kazi taekwondo. Unaona jana tu action ya kwanza, he, usiku kaniekea mkono hii kidogo aniue, yaani ana nguvu. Yee. Sasa nimepata jamani, Samuel, mimi nini kimenituma huku mjini? Ama nijidai nimechanganyikiwa? Nimechanganyikiwa, naongea makwekweta makwekweta makwekweta, lugha nyingine kabisa ambayo hatuelewani. Nahisi ataniachia, maanake yule mwanamke kama Tyson, hivyo vitu anavyopika kwanza ni vigumu. Bora hata kwa yule Cheus Mangala nilikuwa nakula vizuri. Hapa huo ugali, yaani ukiupiga finga tu mikono inauma, yaani ukiingiza mikono yaingii. Huo ugali utasema unakula mawe. Hii, jiwe nondo, jiwe ngumu. Mama anasonga ugali utasema anataka kuvunja mtu. Hii, na hizo dagaa sasa tulivyo tumoja tumoja, dagaa unachukua tumoja unakula na tonge kubwa. Huyo mama ndo maana kama Tyson anaelekea kazi zake zilikuwa nyingi ni zile za kuchinja ng'ombe, maanake alivyo na nguvu atanimaliza.